Karibu tena wapenzi watazamaji, niwapakulie yale ambayo yametendeka kutoka kwa taifa letu la Kenya. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra, ni kope lako sikio tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Rais William Ruto kwa mara ya kwanza kabisa anatazamiwa kuweza kuondoka hapa nchini Kenya kuelekea kwa ziara yake ya kwanza kabisa baada ya vijana wa Gen Z kumfungia ndani ya taifa la Kenya kwa karibu miezi miwili. Ya tunasema kwamba zaidi ya mwezi mmoja, lakini karibu ifike miezi miwili because maandamano ya vijana wa Gen Z yalianza tarehe 18 mwezi wa 6, ikafanya Ruto akasuspend all trips. Alifutilia mbali matembezi yote ambayo alikuwa anapaswa kuweza kufanya kuelekea Marekani, kuelekea Ghana, pamoja na sehemu zingine za hapa nchi, za hapa kanda la Afrika pamoja na Europe. Kitu ambacho kiliweza kufanya President Ruto kutupilia mbali zile ziara kuanzia tarehe 18 Juni mpaka hapa hivi hii leo, alikuwa anaogopa kwamba huenda akienda nje ya nchi akirejea huenda akaweza kurejea kama raia. Unajua vijana wa Gen Z wimbo wao ulikuwa ni kwamba Ruto must go. Yaani hawakukuwa wanataka kusikia chochote kumuhusu William Ruto. Yaani kibuagizo chao kilikuwa ni kwamba Ruto must go. Kwa sababu walihisi kwamba Bwana Ruto yuko mamlakani kuweza kuwatesa wananchi. Wanahisi kwamba waliweza kumpea Bwana Ruto miaka miwili aweze kufanya kazi ambayo inaonekana. But Mr. Ruto hamna kazi ambayo anafanya. Kitu ambacho anakifanya ni kuweza kumlaumu Uhuru Kenyatta, aliweza kukopa hili, aliweza kuharibu uchumi, kipindi ambapo sasa yeye ndio dereva ameshikilia usukani. Sio eti kwamba kipindi ambapo yeye ni dereva ameshikilia usukani tena aanze kumlaumu rais mstaafu ama aanze kumlaumu dereva ambaye alikuwa anashikilia usukani wa hilo gari hapo nyuma. Kipindi ambapo umeingia kama dereva wa gari, wewe ndio una thibiti lile gari, wewe ndio una control lile gari, uweze kujua kwamba kuna maybe magurudumu yameweza kuharibika mahali, usukani maybe unateleza kidogo, uweze kuangalia kama engine iko sawa kabla haujaweza kuanza mwendo. Sasa yeye akaanza kuwapupa kuweza kuwalaumu viongozi wa zamani, wale ambao hawakukuwa wanaelewana na yeye. Na nielewa. So vijana wa Gen Z wakasema kwamba Ruto must go, kitu ambacho kiliweza kumfanya William Ruto akasuspend mikutano yote. Sasa hivi ameweza kuona kwamba Gen Z wameweza kutulia na maandamano yao inaonekana kwamba haitaweza kufanyika hivi karibuni. Ameweza kurejea kwenye zile ziara zake za kitambo. Wacha tu niweze kukukumbusha mojawapo ya mahitaji ya Gen Z ambayo walikuwa wanataka Bwana Ruto aweze kuyatekeleza ili taifa letu la Kenya lisonge mbele. Number 1, atupilie mbali kabisa safari ambazo anakimbia kimbia kuelekea nchi za nje zenye hazina maana. The Gen Z's walikuwa wanahisi kwamba zile safari ambazo anaenda anatembea tembea kwa sababu ni pesa zetu zinatumika, ndio. Kipindi ambapo anatembea tembea, zile pesa ambazo anatumia maybe kufuel ndege hapa na pale maintenance, zingetumika kuweza kufanya jambo la busara. Angalia kama sasa hivi tuko na freshers ambao wanaenda kujiunga na chuo kikuu. Kipindi ambapo wanaenda kujiunga na chuo kikuu, karo imepanda mlima. Karo ni ile ya juu. So wanafunzi hao walikuwa wanahisi kwamba zile pesa ambazo anatumia tumia kutangatanga, at least angeziweka zikae ruzuku, ipunguze gharama ya elimu, ada ya elimu. Kwa sababu vijana hao walikuwa wanahisi kwamba Bwana Ruto akienda huko nje Anaenda kutetea maslahi yake, akirejea hapa nchini anakuja kuwapea hot air jobs. I remember there was a time alikuwa anawaambia wananchi kwamba anaenda Italy kwenda kuwatafutia kazi. Anaenda Italy climate change summit. Akishatoka kongamano la masuala ya tabia nchi kule Italy, anarejea hapa nchini kuwadanganya wananchi, unajua kipindi ambapo nilikuwa Italy niliweza kusaini memorandum of understanding, alafu tukaelewana kwamba itatupea 500,000 job opportunities for youth, for online jobs. Sasa ambako watu wanashangaa hizi 500,000 jobs ambazo Ruto anazungumza kutoka upande wa Italy zitakuja kupatikana, zitakuwa ni za kampuni gani? So vijana wamekuwa wakingojea hizo ahadi zake za uongo uongo mpaka wamechoka. So wakaamua kwamba anytime watapata chance hivi ni kumng'oa mamlakani. So President Ruto ameweza kuona maandamano yametulia kidogo, ameanza ziara zake. President Ruto anaelekea wapi? Jinsi ambavyo unaona hapa, taarifa hizi ambazo zimeweza kutoka zinasema kwamba President William Ruto set to fly out to Rwanda to attend the inauguration of President Kagame. Nasikia wapenzi watazamaji, Rais William Ruto ataondoka hapa nchini kuelekea taifa nchi jirani yetu. Rwanda ni nchi jirani kweli? Okay, taifa ambalo liko karibu na Kenya ambalo linaitwa Rwanda, kwenda kufanya nini? Kuhudhuria hafla ya kumlisha kiapo Paul Kagame kuendelea kudumu mamlakani. By the way, Paul Kagame since 2000, kipindi ambapo nilikuwa katoto, kipindi ambapo nilikuwa naanza shule ya chekechea, nilikuwa nasikia tu Paul Kagame yuko mamlakani, Paul Kagame yuko mamlakani. Mpaka sasa hivi nimekaa mzee, ndio huyo Paul Kagame anaenda kuapishwa kwa awamu nyingine. Ni kama tu nani anaitwa nani huyo? Huwa taifa la Uganda, Yoweri Museveni. Museveni na yeye amekaa mamlakani bwana since 80s. Na bado nasikia kwamba uchaguzi wa 2025 ataenda kugombea. So President Ruto ameondoka hapa nchini ama ataondoka hapa nchini kuelekea upande wa Rwanda kuhudhuria hafla ya Kagame ya kulishwa kiapo. Maoni yametolewa mengi. Wakenya nao unajua waweza wakakosa kutoa maoni. Maoni yametolewa mengi kabisa. Some Kenyans wanasema kwamba Rais Ruto angemtuma nani Gachagua muwakilishe, alafu yeye akae chini aangalie hao vijana ambao walikuwa wanaandamana wa Gen Z watapata kazi kivipi, sio kuweza kuunda serikali ya coalition amaliza maandamano ya vijana wa Gen Z kipindi ambapo walikuwa na raise issues ambazo zilikuwa sawa, kama vile kutafutiwa kazi, kama vile kumaliza corruption, kama vile ku reduce misuse of Kenyan taxpayers money. Na nisi alikuwa mamlakani? John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Tanzania alikuwa mamlakani, but huku kuna muona akitangatanga, but nchi yake ilikuwa inaendelea kimaendeleo. Sasa President Ruto amerudi kwenye kutangatanga, kutembea tembea hapa na pale, na maendeleo hakuna. Ni kukuja na kuwaambia ahadi za uongo, nitatenga, nimetenga, nimeleta, niliona niwalete ndani ya serikali, wasiniite mimi Zakayo, mimi peke yangu, tuite wote Zakayo. Kuna huyu mwenye anaitwa Jekosha akasema kwamba Gen Z's and millennials, this is the time the Lord has granted us. Mko wapi? Yeye anasema kwamba ule wakati ambao mlikuwa mnasema Zakayo must go, huu ndio wakati ambao sasa mko na wakati. Mwingine anasema kwamba Gachagua has only one job. Unaelewa hiyo kazi? Nakuru Mayor anasema kwamba kiburi is back like it never left. Unasikia? Occupy State House, surely there is nothing more. Yeye anasema kwamba this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad. He is back to useless trips. What is there to attend inauguration of a dictator? Hayo ni maoni ya wananchi. Mimi nimeweza kuelezea kwamba hii ni safari ya kwanza Chini ya miezi miwili. Unajua nimekuambia kwamba Gen Z walianza maandamano tarehe 18 mwezi wa 6. So leo ni tarehe 10 mwezi wa 7. Ilikuwa imebaki siku 8 peke yake ifike tarehe 18 iweze kutimiza miezi miwili. So it is like ni siku ya kwanza William Ruto kutoka hapa nchini kuelekea Rwanda baada ya maandamano ya vijana wa Gen Z ambayo yaliweza kumfungia hapa nchini for the 2 months. What is your take, ladies and gentlemen? What is your views?